Bwana samahani ndugu yangu.
Bila samani ndugu yangu.
Nina barua hapa lakini sasa sijui nikukabidhi wewe au nikabidhi babako mdogo.
Barua inahusiana nini?
Hii ni barua ya kutangaza ndoa ya mdogo wako.
Barua ya ndoa?
Ndio shehe wangu.
Unamaanisha ni mdogo wangu huyu na?
Ndio.
Na hadi hapa hawezi kuolewa na hakuna tatizo lolote kwa sababu mimi nahangaika usiku na mchana ili mdogo wangu aishi maisha mazuri. Yaani mmeona katulia sasa mnataka mnatengeneza chokochoko mwanze mkamtesa. Sasa ngoja nikwambie kitu. Hapa hakuna muolewaji na wewe hapo hujafika muda mrefu, ni umbea tu umekuleta hapa. Sasa geuza miguu yako, ondoka. Kama wewe ni kwadi ukamkwadie sehemu nyingine. Umeelewa vizuri?
Samahani shehe wangu, lakini sio kwa ubaya shehe wangu.
Sina ugomvi na wewe, naomba ondoka, achana na habari za kuoa hapa. Na hapa hakuna muolewaji. Tuelewane vizuri.
Basi sawa bwana, mchana mwema.
Tembea, ondoka kabisa. Sitaki kabisa mambo hayo.
Sawa, shehe. Kweli bwana.
Nadia, mi bwana, kuna vitu nimevisikia mtaani kwamba wanavumisha huko wewe unatembea na kaka yako. Vipi, ni kweli?
Mimi jibu la kukupa, nenda huko huko mtaani kapeleleze, ukishakusanya ushahidi na wewe vumisha.
Ah, sio ugomvi, lakini mimi kama shoga yako nimelisikia hilo neno, umeona, nikaona yule ni shoga yangu. Sasa nikasikia jambo ambalo sina uhakika nalo, sijalithibitisha mimi kwa macho yangu, inabidi nije nikuulize. Ndio maana nimekuja tu kistaarabu, samani lakini
Na mimi jibu lakini si nimekupa, nenda huko huko mtaani kwa hao wanaovumisha, naye kapeleleze, alafu ukishakusanya ushahidi na wewe vumisha.
basi sawa, samani kama nimekosea, lakini
Wala hujakosea, si umeuliza mimi nikujibu.
vipi, lakini mambo mengine
Mambo yanaenda kama ndio hivyo unavyoona.
sasa, mbona nijibu kiasi hasira kama nimekosea?
Wala
Mimi nimekuuliza tu shoga yangu, samahani.
hamna, sishapita yale.
Haya,
Yanaenda kama ndio hivyo unavyoona.
hebu nijibu in short tu.
Mambo yanaenda. Sasa nataka nijibuje?
Badawe kuna mimi nakupenda dadangu, usiniache jamani, taumiza moyo wangu. Abadawe kuna mimi nakupenda dadangu, usiniache.
Nani aende? Yaani ya mambo yake mimi ananichosha na kwambia kitunguu kama jicho la mtoto. Hata kidole changu kina afadhali. Nani aende?
Safadhali cha kitunguu ya karoti umeiona?
Oh. Unafikiri ucheze na hela eh? Yaani hela yangu kabisa nikaiteketeze pale kwa huyo mbwa. Biashara ishamwozea sina kabisa muda huu.
Za saizi jamani.
Mbele huko.
Salama.
Habari yako.
Kanali, mimi nataka nikuulize.
Niulize nini? Shaanza.
Wewe utaoa lini?
Ah. Hao wanawake kila siku wanaolewa na achika, wanaolewa na achika. Na mimi nioa na achika kila siku. Mimi sina mpango wa kuoa. Mara mwingine kapigwa, mwingine wanazalishana mtaani tu, kuna mwanamke wa kuoa sasa hivi. Mimi sina mpango wa kuoa, mimi bado nipo sana. Anataka kuoa na aoe.
Ana muda kuoa. Hana muda kuoa wala ana shida ya kuoa. Kwani wewe hujui anaishi na nani? Kanali unafikiri hana mke?
Mshaanza mambo yenu.
Ndani ninavyojua mimi mule naishi na dada yake. Unasemaje na mke?
Anaishi na dada. Hey. Usilolijua shogangu sana usiku wa kiza. Kanali hana shida kuoa na wala hana muda kuoa. Mtu anaye ndani. Sana dada yake huko sijui nani, dada yake sijui nani jina lake.
Nadia.
Oh, sijui Nadia vile.
We mama, kama umepata maji, chota maji uondoke. Hizo habari zako za kuja hapa unakuja kuleta unafiki, si kitu gani? Mimi si mind. Ndio maana kwenye huu mji mnaponiona hapa, mimi nafanya mambo yangu natulia kimya. Sina rafiki, sina jirani, mimi nimetulia zangu kimya. Mnakuja kufuata maji, mnakuja kuleta mambo mengi. Mimi sitaki ugomvi na watu hapa. Tena mama nakuheshimu, sikujui unijui. Na wewe nakwambia wewe sabla, wewe sabla wewe. Wewe si rafiki yake na hapa nyumbani wewe. Hapo nakuja unaongea habari za kimbea maana yake nini?
Anayegombana nawe nani? Tumekuuliza.
Wewe siwende tu kwani mwenye shida na wewe nani? Sisi tumefuata maji. Kupiga stori binadamu vitu vya kawaida. Tusiongee. Yashakushinda kijana mdogo.
Tekeni maji muondoke, na kama imeshindikana visima viko vingi, nendeni visima vingine. Ambayo ndio sitaki mimi hapa.
Usiambiwe ukweli.
Yashakushinda. Mwangalie.
Ah, piga vitu vyako kakaangu.
Niambie.
Poa.
Unasemaje?
Fresh. Kaka, mimi kuna kitu nataka kukwambia.
Unasemaje? Kitu gani?
Mimi nimepata mchumba nataka kumtolea barua nioe.
Nani?
Kuna kijana huko najuana naye.
Sikiliza nikwambie. Hayo mambo yako mimi si ya mind ujue. Hapo nishakwambia mambo ya urafiki urafiki kienyeji, mwisho wa siku unasawishika kwenye makundi. Sasa leo wewe una miaka 16, useme unaolewa, unapata shida gani hapa ukimbilia kuolewa? Sikiliza nikwambie, kama una kuongea, kakae ndani. Wewe hujui mimi napata shida kiasi gani kwa ajili yako. Ushanielewa? Mimi sina msaada wowote zaidi ya mimi mwenyewe kupambana ili mradi kutengenezea mazingira. Baadaye utafute kazi maalum ya kusema labda nataka kushona, labda ujifunze ufundi wa aina yoyote, unaniambia habari za kuolewa. Kuolewa kuna issue gani? Hawa ngapi unafikiri leo wote wanafanya kazi? Si unaona watu wanaolewa kila siku wanaachika. Hebu jifunze tu, au sio?
Kila mtu na bahati yake kaka.
Wewe usinichukulie mimi navuta bango kwa mimi sina akili ujue.
Kaka, lakini si mtu tu mwaminifu anataka kunioa.
Hebu nenda huko.
Kaka, hivi kila siku nataka tu nikae hapa hapa. Nikikwambia kuolewa hutaki. Nikikwambia nikakae kwa ndugu labda kwa mama mdogo kwa nani hutaki. Wewe kila siku nataka nikae hapa hapa tu.
Na kitu kibaya duniani kama shida. Oh, shida. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Hakuna kitu kibaya duniani kama shida. Oh, shida.
Odi hapa wenyewe she.
Karibu.
Naam she, kwema lakini.
Kwema?
Bwana samahani she wangu.
Bila samani.
Bwana nilienda kwa mwanao kule juzi kati. Ndio nilipeleka barua lakini kwa jinsi alivyonijibu bwana sikuweza kumuelewa kabisa, labda ni kwa sababu ya maisha anayoishi. Nikaona bora leo nije hapa kwako ili nikukabidhi barua ya ndoa.
Kwanza mimi nashukuru.
Ndio.
Alafu nikupe pole.
Ndio.
Mimi nilifahamu tu kitu chochote akipelekewa yule bwana kwa akili zake hawezi akakubali, namfahamu vizuri.
Ndio.
Nashukuru umetumia busara na kunikumbuka na kujua kama mimi ni mkubwa kwenye ile familia.
Kweli kabisa.
Asante sana shehe wangu.
Naam, she, nikukabidhi. Ndio.
Aisee, basi mimi nakuahidi nitajitahidi hili jambo kulisimamia na barua majibu kurudi ipasavyo.
Ndio.
Haya, asante sana.
Kweli bwana.
Haya, karibu. Jamani, baraka hii. Mtu anapelekewa baraka nyumbani kwake alafu anaikataa. Hivi ndugu yangu akili zake zikoje? Bwana Kanali, barua hii mara ya kwanza kabisa ulifanikiwa kuletewa, lakini ukadharau kuisoma. Sasa yule bwana nimekaa naye nikazungumza naye na nikaja kutambua hiki kitu ni cha heri na cha baraka. Nikaona sio vema zaidi kama nikakaa nayo pasipokuwa kuileta kwa muhusika. Nyinyi ni familia yangu. Bibie, hii barua sijui kama utakuwa unaifahamu. Je, uko tayari kuolewa kwa wakati huu?
Ah, mimi kuhusu kuolewa.
Nyamaza kwanza. Hivi wewe mzee umefikiria, si ndio? Umeona kumletea labda pesa au chochote kile kwa ajili ya maisha yako, umeona haiwezekani. Ukaamua ulete barua kwa sababu unajua kuna pesa ndani yake, si ndio? Sasa kama ungekuwa wewe ni mwema, wakati ule anaumwa nilikuletea ripoti kwa sababu mimi sina chochote. Sijaona simu yako kupiga kumuulizia hali leo kuna uzima gani kuja kukimbiza kuleta barua hapa. Ukutaka kuja kumwangalia wala nini? Lakini umesikia swala la barua basi tayari umekimbia hapo, unajua humu ndani kuna hela yako, si ndio? Sasa nakwambia hivi, hii sehemu hii hapa hii barua hapa isomeki, nyanyuka uondoke, hiyo barua tena nayo. Nyanyuka uondoke. Kama ulikuwa ni mwema kweli, wewe ni mchawi, wewe una wema wote. Kama ungekuwa ni mwema
Sijamaanisha hivyo. Hivi vitu ni vya kuzungumza, alafu masuala ya uchawi hapa sio sehemu yake ya kuzungumzia hayo mambo.
kuzungumza nini? Ile ni tamaa tu, ile ni tamaa za pesa. Sasa nakwambia hivi, mbona kipindi kile wakati anaumwa sijakuona hapo, nishakuona moja mambo, wewe ni mchawi tena mchawi kubwa. Yaani nyanyuka uondoke, sitaki matatizo. Sitaki matatizo, nyanyuka uondoke.
Kuzungumza haifai kuongea na binti kama huyu. Tulikuwa tunazungumza
Mimi natoka nikirudi sikukute hapa. Mimi ndo nasema kabisa kupumba kwenu pelekeni huko kwenu. Kama ya pesa ni kwenu, nisikute hapa.
sawa. Sawa. Mimi ngoja niende. Mimi namfahamu vizuri huyu akili zake. Sawa? Tutazungumza vizuri.
Dada we kuna mimi nakupenda dadangu, usiniache jamani, utaniumiza moyo wangu. Hata baba alisema nikutunze vyema, na ndo maana nakuchunga wasikuraghai bwana. Kama uzuri unao siku yoyote utaolewa, wala usikurupuke kuyalakia ndoa. Kama uzuri unao siku yoyote utaolewa, wala usikurupuke kuyalakia ndoa.
Aha. Bwana, naona unapiga jembe huko.
Ah, naambia ndugu yangu bwana.
Bwana fresh vipi?
Safi kwema kabisa.
Kama kawaida kwema.
Ah, vipi habari bwana?
Bwana fresh, naona sasa umeadimika wewe hata rodini huonekani kidogo.
Ah, bwana ndugu yangu, najua toka kimvua mvua kianze na changamoto kwa sababu hapa nililima, sasa naona vijani vinachipua kwa nguvu sana.
Ni kweli.
Kwani mama ni vizoe vyote nivitupe ili niendelee na kule kunakoendelea.
Bwana kweli mambo zenyewe ndo za kuzifanyia kazi hizi kweli zikiisha hizi kuzipata adimu.
Ah, wewe acha tu. Kweli kabisa.
Vipi lakini unaendelea fresh?
Ah, mimi kimazingira hali ngumu tumeizoea ndugu.
Ah, ni kweli. Bwana, sio siri. Kuna taarifa kidogo nimezipata juu yako. Maana nasikia dada yetu yule anatolewa barua, lakini wewe kidogo una kipingamizi umeweka. Ustazi kaja akaleta barua, nasikia umefukuza. Babako mdogo naye kukukalashia chini naye ukamwakia vile vile naye. Nikaona da, ndugu yangu ana matatizo gani? Hebu ngoja kwanza leo nimtembelee kidogo anieleze kwanza tatizo nini hadi linaweka ugumu huyo dada yetu asiolewe. Maana kidogo na wewe akiolewa atakupa unafuu na wa maisha na wewe utajua ya kwako tena.
Sikiliza bwana Mumba, nikwambie.
Sawa.
Mimi nimekuelewa kwa ushauri wako. Ila mimi sababu kubwa ya kukataa mimi ndugu yangu asiolewe, nikiangalia vivulana siku zote mara kampiga mtu, mara muda mwingine kaleta wanawake watatu ndani, ugomvi kila siku, mwisho wa siku kila siku wanaachana. Kwa hiyo naona kama namdhalilisha ndugu yangu kwa sababu simuoni mwanamume sahihi wa kuishi naye. Alafu nikiangalia umri wake naona kama bado ni mdogo.
Sawa.
Alafu kwangu huwa mara nyingi namhudumia vizuri, najua akienda sehemu nyingine atapata shida. Alafu kuna lingine amegusia kuhusu swala baba mdogo. Baba mdogo kweli, yule ni baba yetu mdogo, ni wa haki kabisa. Lakini baba mdogo yule si mtu mwema, kwa sababu alivyoumwa Nadia nilipiga simu. Unaelewa vizuri eh?
Na?
Kumpigia simu hakutoa msaada wote wala simu yake kuulizia hali baada ya siku kadhaa kupita. Sikuona simu yake, mwisho wa siku anakuja na barua mkononi. Wewe unataka olewe, si na nini? Wewe ni kama mtu ni uchawi yule. Huyo ni mchawi na nishamuota mara 4. Yule ndo ananiloga mimi.
Kuna taarifa nyingine huko hadi nimezipata kidogo hata mezi imenihuzunisha. Nikaona hivi kweli kabisa kanali yule rafiki yangu kweli ndo wawe masuala kama haya. Kidogo sio kweli, maana nimepata taarifa kwa kwamba yule hataki kumwozesha dadake, kwamba anatoka naye dadake kimapenzi, ndio maana unamuona yule dada haolewi, kanali haoi. Umeona bwana, ndio maana kijua mchumba anang'aka kishenzi. Nikaona jamani kweli, kama leo nije kukuuliza rafiki yangu. Basi kidogo nikuache, ila tutazidi kukutana na kuongea mengi.
Bwana Muba, mimi nashukuru, niseme tu nashukuru. Mimi nakuruhusu wewe nenda, talifanyia kazi, ila mengine mimi wala nitishi kwa sababu mimi ndo naijua ukweli.
Bwana pole. Haina shida bwana. Au vipi?
Siwezi kufanya chochote kwa dada yangu. Washaongea, nishaambiwa. Wewe unaficha lakini mimi nishaambiwa sana. Ila mimi hanitishi. Acha tuangalie maisha.
Basi sawa bwana, endelea bwana shughuli. Naona unataka kulitoa hilo shokola hadi mbele huko.
Haina shida. Ah, wewe acha tu.
Sawa bwana.
Mimi nashangaa kweli. Yaani mtu anakaa baadaye angalie mzunguko wa maisha yake. Huwa anatoka dada. Hivi kuna mtu gani? Mbona hajaniambia toka pa mdogo natoka naye? Leo nimemlea kameshakuwa, leo kila mtu anaingia kuingia tamaa. Mtu akiwa mzuri mtaani lazima watu wanamshobokea. Mimi sifikiri hilo wewe.
Kaka, yale maneno uliongea jana mimi wala sijayapenda.
Maneno gani?
Yale maneno ulomjibu jana baba mdogo. Sijapenda. Hapo sitoshe wewe ndo baba yetu alobaki. Afu umemjibu kama vile kama rafiki yako vile au kama mtu unayemweza.
Wewe hujajua. Wewe ni bado mdogo. Baba mdogo ndio chanzo cha matatizo, inawezekana hata wazazi wetu kufa. Kwa sababu baba mdogo, mimi nikifuatia undani zaidi, baba mdogo ni mtu mbaya, tena mbaya kweli kweli. Nilikuwa baba mdogo ni mtu mwema, wewe uliumwa. Nimempigia simu wewe upo. Kilichotokea kimetokea nini? Sina pesa. Alipiga simu kuulizia hali. Inakuwaje? Muda mrefu karibu miezi mitatu aje hapa kukuletea barua ya uchumba. Unaona ni mtu mwema huyo? Hapo sio hilo tu, baba mdogo ni mchawi. Yaani mimi nakusingizia baba mdogo ni mchawi kwa sababu siku uliyoumwa wewe kumpigia simu usiku nimemuota kabisa kavaa kanika na kuangia wewe. Mnielewa vizuri hapo eh? Alafu kingine nikwambie sasa. Baba mdogo ndiye aliyosababisha sisi kufikia hali hii. Baba yetu sasa alikuwa na uwezo. Siri zote baba mdogo anazifahamu vizuri. Lakini baba mdogo ndio katengeneza mipango ya mzazi wetu sisi kupotea. Na kama uniamini, ipo siku utakuja kuamini kama baba mdogo ni mtu mbaya. Yaani hafai kwa lolote. Tena mkatae, mimi nakushauri mkatae kwa lolote, usisikilize ushauri wake. Mimi ndio niliyokulea, nimekuchukua toka kwa mdogo, wazazi wanakufa, nimekaa na mimi, nimehangaika siku na mchana mpaka kufikia hivi, nashukuru Mungu. Ila tu ninachokuomba usifuate mimi labda navuta bangi, si nafanya nini. Mimi na akili zangu timamu. Na ndio maana muda mwingine kwa leo nachukua bangi zangu nazipiga, natuliza akili yangu naangalia maisha yanavyokwenda. Lakini baba mdogo sio mtu mwema. Amini.
Hata kama lakini yule ni baba tu. Hujapaswa kumjibu vile.
Nadia, usijali udugu, angalia maisha yako.